Wapendwa wetu, good morning, good afternoon. Kama nilivyowaambia, mwezi huu kuna wageni watakuja kutoka Ulaya. Wabunge watakuja kutoka Ulaya, watajifanya wamekuja kutembelea bunge bla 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 bla, lakini wale wanakuja kuongea wameshalipwa mabilioni ya money, billions of money. Tuseme ni wale ambao wanapenda be something, walikubali kuchukua pesa. Kwa hiyo mwisho wa mwezi huu naombeni mtoe toe macho sana airport, wataingia. Watajifanya naenda kutembelea bunge. Watajifanya naenda kutembelea bunge kama kawaida. Wale wamekuja maalum kwa ajili ya kuongea kabisa 1 2 3 4 5. Si mnanielewa? 1 2 3 4 5. Hao kwa ajili ya kuongelea kuja kumtetea Samia kwenye mambo ya ICC. Ndio maana mnaona sasa hivi anakauka, yaani imekuwa kama akachanganyikiwa. Sasa Abduli anafanya everything he can. Anafanya vyovyote awezavyo mama yake ambaye ni mwanamke wake aliye asiweze kupatwa na hatia. Anafanya vyovyote anavyoweza, kwa vyovyote, kwa gharama zile pesa ba trillion, trillions of trillions alizotuma Dubai. Lazima akina Rostam na wenyewe Rostam, whatever, hivyo hivyo. Lazima na yeye kieleweke, kwa sababu alisaidia na yeye kuua nani Magufuli. Alisaidia ndio, kwa sababu kwenye siku Magufuli alipoenda nani Morogoro kufungua kiwanda cha ngozi kilikuwa cha Rostam. Na Rostam alikuwa pale, na yeye nani mnaweza mkaitafuta mkaona kabisa jinsi ilivyoenda, kila kitu kilivyoenda happen. So watatoa hizo pesa Kikwete. Kwa hiyo wabunge mwisho wa mwezi huu, naombeni watu wote muangalie, kuna wabunge kutoka Ulaya watakuja. Wale ni majangili, majangili wapenda pesa, hakuna chochote, hakuna wanacholipa kuja kila kitu, na bado pesa wamelipwa kulala VVIP, kufanya nini, kuzunguka, kujificha, unaangalia angalia, hakuna lolote. Kikubwa kimecholeta Tanzania ni hicho. Wawaeleze hivi na hivi na wajue jinsi ya kufikisha ujumbe hata kama kwa bungeni, kwa sababu haya mambo yalianzia bungeni, si mnanielewa? Angalia jinsi ya kuweza kuongea ongea kuficha ficha kuhusu Samia. Yuda. Kama nilivyowaambia, bunge limeanza. Mimi nafuatilia sana hivyo vitu toka zamani. Bunge limeanza. Kwa hiyo kuna wabunge wanaotoka Ulaya wanakuja. Wale wabunge ni mtandao. Wale wabunge wamelipa mabilioni na mabilioni na matrillions ya pesa. Wale wabunge wanahitaji kumsaidia Samia kwenda kusemea Ulaya kwamba Samia hakuhusika katika mauaji. Kwa sababu kama mnajua issue ya Samia ilianzia kwenye bunge. Wale wameshalipa vyao, wabunge watakuja hapa. Inawezekana sana wakafikia Zanzibar au inawezekana sana wakafikia Arusha. Watajifanya wanaangalia, huenda wataingia mpaka bungeni kwamba wamekuja kutembea. Yaani wao Ulaya watajua kwamba wamekuja kutembea kama bunge, kuangalia vitu vinaenda vipi na nini na nini na nini. Lakini wale ndugu zangu wale ni mtandao wanaopenda. Sasa basi, Abdul, Samia, mjue kamera zangu ziko masaa 24 kuanzia airport. Kuanzia airport nina satellite. Wakitu watu nti, wakitu watu pa. Watakapoenda nitawaambia na kitakachoendelea nitawaambia, na nitakuja hapa tutatagi bunge za Ulaya na tutawasema sana hao wabunge kwa pesa walizopokea. Tutawasema sana hao wabunge kwa pesa walizopotea kwenda kutaka kuongea vitu vya uongo. Hapo ndio mtajua maharage sio mboga. Mimi ni type nyingine. Nikisema bwana hivi kwa upole, bwana hivi, haya bwana, haya bwana, haya. Sawa, ngojeni jamani. Dunia ni hada, walimwengu ni shujaa. Mimi ni Rachel D, the one and only, the queen of the queens. Yes, of course. Copper. Bei gani? This is gold. Yes.
Mimi siko mdogo mdogo, niko vizuri. Yes, niko vizuri. Mwenyezi Mungu kanijalia si sana, lakini at least. Oh yeah, I'm good. So, ninapoongea keep it. Gauni unaweza ukaiona ukasema what is that dress? Hii dress I don't want to talk. Dress hii. Unajua mimi ni mtu ambaye miaka mingi sivagi magauni, lakini ukiona gauni nimeweka mwilini, kwanza bei yake imesimama. I don't dress just like a dress like a dress. Nilikuwa sipendagi mimi magauni gauni, no. Napenda kuvaa suruali nini, top nini, short trouser, short skirt hivyo. Lakini ukiona gauni nimeweka mwilini hivi, jua hapo panaeleweka. Na ni gauni ambayo sikuipatapata kwa kila mtu. Nanunuliwa watu wa high class na good class. Yes, for real. I'm Rachel D, VIP. When you fucking me, bitch, I'm gonna fuck you so back. Tangazo ndugu wa Tanzania, jana usiku saa 4 za usiku Mafere aliondoka kwenda Morogoro, kwenda Kidatu, kwenda kumchukua Polepole. Alimchukua mwenyewe na walinzi wake, na Polepole amevishwa shati la blue oversize. Mafere, unamvishaje Polepole kaka yangu oversize shati la blue na kofia ya majivu? Nakuuliza, umeenda wewe na walinzi wako, wewe umetoka na gari kabisa mpaka Kidatu, kwamba Lecho ameshajua sasa, ngoja nimkomeshe. Si wanajifanya wasipate evidence zozote. Mafere, mimi ni zaidi ya mamako mzazi. Weka adabu yako ikushike, shika adabu yako ikushike. Saa 4 usiku umetoka da, saa 9 umetoka nani Kidatu, umekuja mpaka nani, umerudi da usiku kwa usiku. Hujamfunga sasa hivi kitambaa chochote usoni, lakini unamvishaje oversize shati la blue kubwa kiasi chote kile? Ina maana ulishindwa kumtafutia nguo za kumtosha nani kakaangu Polepole? Mbona unahangaika kama mshipa wa ngiri? Mimi nilikuwa naona nani yangu Snapchat yangu inaniletea inanitoka. Inakuja inatoka. Nimeseti wewe. Yaani acha kucheza tena, kacheza ulikocheza wewe. Unajifanya mjinga wewe fara kwa mamako. Siku zako inakufika. Ndio utajua kama ule cho ni mwanga. Tena sio mwanga Abdul kuma la mamako. Mtajua who is Rachel. Mkaona mbadilishe mishe zenu eh? Umeenda mwenyewe. Una drive mwenyewe na mabodyguard wako na walinzi wako hao ambao ni wana mafunzo maalum. Kwamba kitokeza mtu wote ti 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 tu wewe. Jamani. Kaka yangu simpeleke vibaya hivyo na usimvishe mashati makubwa. Mvishe ndugu yangu shati nguo za kumtosha. Si unanielewa? Mvishe nguo zake za kumtosha. Ukajua kwamba leo usiku tarehe 23 usiku saa 10 wanacheza na mimi.